Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi sana kuwepo katika kijiwe cha raha. Inawezekana ni mara ya kwanza kuwepo hapa. Niwaombe tu kitu kimoja, mimi sio msemaji sana. Niwaombe kitu kimoja. Niwaombe kitu kimoja. Kumchagua mwenyekiti ambaye atatuvusha miaka mitatu. Na ndani ya miaka mitatu mtu akisimama vizuri tutakuwa na mafanikio makubwa sana. Tunaomba tumchague Severine Mushi, ndiyo mwenyekiti anayefaa kutuvusha ndani ya miaka mitatu. Nawapenda.
Bwana, mimi naitwa Abasi Ahmed Abdul. Hizi bwana hazina sauti bwana hizi. Hazina, mimi sauti yangu bezi afu hazina sauti. Mimi bwana nimekuja kuchangamsha kidogo. Bwana Severine Mushi alisema elimu inaweza ikamjaji. Mimi nakutoa wasiwasi kwamba ukienda kwenye majimbo yote yote wagombea wa ubunge hapa. Maiki bwana wasi. Ukienda kwenye majimbo yote wagombea, la mkulima ndo lina maendeleo. Elimu yake darasa la 7. Oh, na sisi tuliosoma soma kidogo nadhani mnajua hapa kuanzia level ya chini mpaka juu. Darasa hiyo wanakaa kina nani? Darasa hiyo wanakaa kina nani? Wenye akili. B afadhali, C potelea mbali. Kwa hiyo wasomi wengi wamefundishwa utengano toka chini. Kwa hiyo yule anaendelea na level yake mpaka akifika chuo. Ukitaka maendeleo mchague mtu ambaye yuko level moja na wewe. Umeelewa? Mchague mtu ambaye yuko level moja na wewe. Alafu jingine sasa tunaongea kuhusu kukabidhi ofisi. Sisi kazi yetu kugombea tu. Ofisi tunakabidhiwa na kamati ya uchaguzi. Wasipokabidhi ofisi watukabidhi certificate, tutakodi majengo hapo kibao hapo. Wao ofisi yao kenayo. Jamani sikilizeni jamaa. Mpeni kura mshikaji. Sogea.
Haya, kuna Mfaume, karibu.
Kwa pamoja, Muungano wa Tanzania. Mimi kama nilivyoambiwa nitoe salamu. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya kwanza, Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo twende tukachague kiongozi ambaye ana weledi, tuwe wamoja na wengi, kwa sababu mwenyekiti amesema kutakuwa na siku ya kusikiliza malalamiko. Najua malalamiko mengi yanahusiana na kodi. Mimi nitashiriki na ninyi kwa pamoja, na kodi ambazo zinaleta usumbufu nazifahamu. Kwa uchache, Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya kodi, yani the Income Tax Act section 4 inasema income tax are tax imposed or charged on gains or profit from business, investment or employment, kwamba kutozwa kwenye mapato patatozwa pale mtu anapopata faida au pale yule mtu anayetengeneza mahesabu au chochote anachokipata, ima ni biashara au uwekezaji au ameajiriwa. Kwa hiyo kama uzalishi huwezi kulipa kodi, na kama unazalisha utalipa kodi ile inayofaa kulipika. Lakini vile vile wengi wanasumbuliwa na VAT. Sheria ya VAT, yani VAT Act ile ya mwaka 97 kama ilivyofanyia marekebisho, section 5 inasema for the purpose of this act, unless otherwise provided under this act or regulation made under this act, taxable supplies a supply of goods and services made by taxable person in the course of or for the national economic interest. A, make of decent loans. B, lease or less on goods on hire. C, the appropriation of goods for consumption or personal use made by taxable person or any other person. D, barter trade or exchange of goods. Mimi nina weledi kwenye jambo hili na nitamsaidia mwenyekiti. Kwa nini? Sheria inasema patatozwa kodi pale ambapo itakuwa ni biashara inayohusiana na bidhaa ya kodi au huduma. Itatozwa kwenye kuingiza mzigo na pale kwenye kutoa mzigo. Changamoto inakuja, je, kodi ya VAT asilimia 18 inalipika? Ina maana hata mtoto mdogo analipa VAT. Sasa Kwa diplomasia ile ile aliyozungumza mwenyekiti, tutazungumza na mamlaka kwenye mambo ya kisera na kisheria, kodi irudi single digit, na hili jambo linawezekana. Kwa nini? Sheria iliwahi kubadilika mwaka 97 ilikuwa 20%, ikaja 18%. Kwa hiyo upo uwezekano wa kushuka zaidi ya hapo. Kazi yangu leo ni kutoa salamu. Sijapewa kazi ya kupiga kampeni. Niwaombe, chagueni kiongozi ambaye anahubiri umoja. Chagueni kiongozi ambaye ana manufaa ya biashara na maslahi kwa nchi. Ibara ya 12 ya katiba inasema Tanzania wote watu wote ni huru, watu wote huzaliwa huru na ni sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo niwaombe tusichaguane kwa matabaka, tuchaguane kwa umoja na kuifikisha hii jumuiya ya Kariakoo mbele. Kesho msikosee. Makamu mwenyekiti, mimi kazi yangu sio kuomba kura. Kazi yangu ninyi ni kuangalia yule anayefaa mumpe ridhaa. Mkiona makamu mwenyekiti anafaa, nipeni ridhaa, na popote nitatumika mbele ya mwenyekiti. Asanteni sana. Jina langu ni Mfaume Fadhili Mfaume. Weka tiki Mfaume Fadhili Mfaume.
Haya, Oloki, na ukimaliza mpe Mpandila. Mnasalimia jamani.
Mimi nimemsindikiza ndugu Severine Mushi kuja kutoa sera zake na kutoa mwelekeo wa wafanyabiashara. Nataka niwaambie kitu kimoja wafanyabiashara. Ninyi hamna pension na wala msitarajie pension. Pension zenu ni mustakabali wa biashara zenu mnazozifanya. Kwa hiyo lazima muwe makini na maamuzi yenu. Maamuzi yenu ndio atakawapa pension zenu. Kwa pamoja. Kwa hiyo na mtu sahihi wa kuweza kuwapatia pensheni zenu kwa wakati unaotakiwa ili muweze kufanya biashara kwenye mazingira yanayokubalika, mazingira tulivu, mpeni ndugu Severine Mushi kura za ndio. Sifanyi hivyo kwa sababu mimi ni Mchaga na yeye ni Mchaga. La hasha kabisa kabisa. Mimi nimekaa Mbeya kwa nafanya biashara na power kule, nimekaa Mwanza, nimekaa Mererani miaka 4. Kama kuna watu waliona klipu zangu, wakati ule nimevaa na mikono miwili. Kwa mimi nimetembea Tanzania na watu wote wamenipokea kila nilikokuwa naenda. Mimi kilichonifanya nikasukumwa kusema apewe kura za ndio ni utulivu wake, uaminifu wake, hofu yake kwa Mungu. Kwa pamoja.
Mgombea, mwenyekiti, wanaraha, wajumbe, nawapenda sana. Anakanyaga mheshimiwa mstaafu. Ndugu zangu, tumepewa nafasi ya kusalimia na sisi tusingependa kupoteza muda kwa sababu tuna jambo letu siku ya kesho. Ni ukweli usiopingika, hata tukikaa hapa hadi saa 6 haitasaidia. Viongozi wetu wanapatikana Anatoglo. Viongozi wetu wanapatikana wapi? Viongozi wetu wanapatikana wapi? Viongozi wetu wanapatikana wapi? Kama tuko tayari tuache draw zetu kesho tukawapigie viongozi wetu ili jumuiya yetu iweze kupata pa kuanzia. Na tunajua mchango wa kijiwe cha Raha kwamba tulipata viongozi kupitia kijiwe cha Raha, wamefanya kwa miaka mitatu na hatimaye leo mmeita hapa kama sehemu ya kufufua jumuiya. Mimi na imani kwa kuanzia hapa tutaenda kupata jumuiya yenye nguvu ambayo itaenda kutusaidia shughuli zetu, lakini kurahisisha sehemu za kufanyia biashara. Na mimi kama Mpandila niwaambie ndugu zangu, kesho nagombea ujumbe wa halmashauri kuu ambao naamini kabisa nitaenda kushirikiana na viongozi ambao watateuliwa au kuchaguliwa siku ya kesho, ili tuweze kuweka mazingira rafiki, mazingira wezeshi, na tutetee maslahi yenu pale patakapowezekana. Tuko tayari kwenda kwa waziri mkuu, kwenda kwa rais na popote patakapohitajika. Sisi sio waoga, na tutawashauri viongozi ambao watachaguliwa ili tuweze kuwa sehemu ya mchango wa biashara katika nchi yetu ya Tanzania. Msitu kesho jamani, katuchagueni, tutawatumikieni. Kwa kusema haya machache, mimi nasema mwenyekiti, nakushukuruni sana kunipa nafasi ya taadhimu.
Kwa pamoja, ndugu zangu, Kwa niliyoyasikia leo, hata moyo wangu umetabasamu. Kuna mambo mengi sana Kariakoo yanatukera. Nadhani kwa kiongozi wetu Severine ameagusia, pamoja na kwamba kuna mambo kidogo kama yao wageni wawekezaji uchwara, kama hao wenzetu hao wanaotuzibia maduka yetu, hajaongea. Alafu na kubwa, sisi tukiwa na chochote kibaya kinachotukera, sisi ndio tunatakiwa tuunde tume. Sio anakuja kiongozi wa serikali anakuja kutuundia tume. Hapana. Tume ni sisi wenyewe wafanya biashara, tunaunda tume yetu, watu wetu tunaowajua, alafu tunakaa kwenye eneo letu, tunakuja kusikilizwa. Serikali na yenyewe inatuona sisi ni wakubwa na ni wadau wao, kwa hiyo wanastahili kuja tukae nao na sisi tunawaheshimu. Hilo tulizingatie kwa viongozi wanaokuja, utaona Kariakoo yetu itakuwa na heshima. Mimi ni mjumbe tu, tumeambiwa tujitambulishe, ila naomba nafasi ya ujumbe. Kuna mambo mengi yamenikera nikiwa humu ndani ya hii jumuiya, tutayajadili na kuongea. Alafu mimi naomba hao watakaochaguliwa wanitume popote, nitaenda. Asanteni.
Kwa majina yangu naitwa JB Masawe, ni mfanyabiashara hapa Kariakoo, lakini pia ni kiongozi katika uongozi unaokwenda kumaliza muda wake wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wanaraha, lakini pia wafanyabiashara wote kwa jinsi ambavyo mmeonyesha ushirikiano wa hili tukio linalokwenda kufanyika kesho la kuchagua viongozi wapya wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Kwa kweli mnastahili kujipongeza kwa jambo hili. Nataka kusema jambo moja tu. Sisi ni wafanyabiashara na tuko hapa kwa ajili ya biashara zetu. Nataka kutoa wito, ni lazima kila mmoja aangalie ni jinsi gani anakwenda kufanya maamuzi yatakayosababisha biashara yake isimame na iwe endelevu. Nasema hivyo kwa sababu wote tunajua sekta zote za Tanzania hii kuna wafanyakazi tunajua wana sikukuu yao, kuna walimu wana sikukuu yao, kuna wakulima wana sikukuu yao. Mliwahi kusikia sikukuu ya wafanyabiashara? Hamjawahi kusikia. Maana yake ni nini? Sikukuu ya wafanyabiashara ni sisi wenyewe katika biashara yetu. Maana yake tunatakiwa kufanya maamuzi yaliyo ya busara sana katika kuwapata viongozi watakaotuvusha kutoka hapa tulipo kwenda sehemu moja. Sisi sote tunajua tulikotoka, tunajua tulipo na tunajua tunakopaswa kwenda. Sitaki kunyoosha mkono kwamba mpigie fulani kura, mpigie huyu kura, fanya hivi. Hapana. Sisi wote tuna akili na kila mmoja.
Wa kuweza kutaka kuivunja Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Mimi niwaondoe hofu kwa sababu kwenye katiba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, kwenye kupokea wanajumuiya pia inapokea wanajumuiya wa makundi. Kwa hiyo kwa hatua ya awali, kama uongozi itawapendeza, wanaweza wakaingia kama kundi na wanakuwa na haki sawa na wengine wote, na pia hiyo itaonyesha ushirikiano pale tunapowahitaji. Sidhani kama kuna tatizo hilo. Lakini mimi nilikuwa nataka niweke angalizo moja. Kesho tunakwenda kufanya uchaguzi, lakini inaonekana kutakuwa kuna awamu mbili. Ya kwanza itakuwa ni kama mkutano mkuu kwa maana ya kupokea taarifa ya utendaji na taarifa ya fedha, alafu baadaye uchaguzi mkuu. Sasa nina hofu muda unaweza usiwe wa kutosha, na matokeo yake lengo lile tulilotupeleka kwenye mkutano wa kesho likakwama. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa utaratibu wa kawaida inatakiwa halmashauri kuu ikae vikao vya ndani kutengeneza taarifa ya fedha, baadaye muite mkaguzi wa nje aje afanye ukaguzi kama taarifa ya fedha iko sawa, kisha vinatengenezwa vitabu viwili vinakwenda Wizara ya Mambo ya Ndani, ambako kule wanapitia na kuthibitisha, wanagonga muhuri na kurudisha kimoja ambacho kinakuwa kimetoka Wizara ya Mambo ya Ndani, alafu ndio kinasomwa kwenye mkutano mkuu. Sasa kama hilo halijafanyika, tukaletewa taarifa ya fedha ambayo haina utaratibu huo, maana yake kutakuwa na maswali mengi, na mwisho wa siku uchaguzi unaweza kujikuta unaanza saa 9 jioni, watu wamechoka. Mapendekezo yangu, kama tutaona jambo hili linatupotezea muda, Ni bora tukubali kwanza tufanye uchaguzi, alafu viongozi watakabidhi ofisi ikiwepo taarifa ya fedha kwa viongozi wanaokuja. Kwa huu ndio uwe msimamo wetu, ili tusipoteze muda mwingi kubishana kwenye mambo ya fedha, kwa sababu kama itakuwa imepotea imepotea na hatuwezi kuirudisha kesho. Kwa hiyo tukubali tuende kwenye uchaguzi kwanza, mengine yatafanya nini? Yatafuata. Nawashukuru sana na asanteni. Naomba mumpe kura Severine Mushi.
DJ, nitaomba uandae ule wimbo wa taifa, maana tutaupiga hapa mwishoni. Kama hajaupata Mbuguni nimekutumia, unaweza kumsogezea pale kwenye simu yako. Mheshimiwa Mwenyekiti na wafanya biashara wote, ninawashukuru sana kwa mahudhurio haya. Uwepo hapa kwa wingi huu tukaukamilishe siku ya kesho kwenye sanduku la kura. Ni matumaini yangu kwamba baada ya kusikia sera zangu mtakwenda kunichagua kuwa mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Kama kiongozi napaswa kuweka sawa baadhi ya mambo kama kuna ambalo halikai sawa, na katibu wetu wa Raha hapa alisema kwamba hatuna sikukuu ya wafanyabiashara, lakini tunayo 7/7. Tarehe 7 mwezi wa 7 ni sikukuu ya wafanyabiashara. Kibaya tu ni kwamba wafanyabiashara huwa hatupendi kujipa likizo, maana ni waoga kuacha draw zetu. Lakini waombe kesho tuache draw, kwa sababu yale mtakayoenda kuyafanya kesho yatakuwa ni hatima yenu kwa kipindi cha miaka 3 ijayo. Nimesikia kutoka kwa mmoja wa wajumbe juu ya baadhi ya kero ambazo sijazizungumza. Na kero ambazo sijazizungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, si moja kama alivyosema, bali ziko mbili. Sasa kama ambavyo nilisema mwanzo, mimi ni mtaalamu pia wa diplomasia, japo tumesomea kwa kukaa na watu weledi, lakini tumejifunza kwa kujichanganya na watu wengi. Hata viongozi ambao watakwenda kuchaguliwa na mimi, nitawaomba katika ziara zetu, kwanza tujiepushe sana kukimbilia kwenye vyombo vya habari kila siku. Ukiwa unasema sema kila siku watu watakuchoka. Na hata siku ukiitisha waandishi wa habari watu wanasema ah, huyu ni lile lile. Kwa hiyo msimamo wangu, yani hatutakuwa tukikimbilia sana kwenye vyombo vya habari, tutazungumza pale inapobidi, ili tukiacha kauli watu waimisi kwa mwaka mwingine mmoja. Na ni vizuri kujilinda wakati unapozungumza. Ukishakuwa kiongozi, kuna baadhi ya vitu vinaku limit, kwamba hakuna wakati utajulikana unasema kwa niaba yako au familia yako, na kuna wakati unasema kwa niaba ya jumuiya. Kwa hiyo ninawaasa viongozi watakaopata ridhaa ya wananchi kesho kuwa viongozi wapya wajiepushe sana na hili. Hatusemi tusitoe ushirikiano kwa wanahabari, tunasema tukitoka tutoke na kauli ya taasisi ambayo itakwenda kuleta tija na impact kwa jamii na wafanyabiashara ambao tunawaongoza. Kero hizi mbili sijazitaja kwa sababu moja. Lazima tuheshimu diplomasia kati ya nchi yetu na nchi nyingine. Kwa hiyo unapotaja taja jina la nchi nyingine ovyo ovyo, unaharibu diplomasia ile ya nchi na nchi, ambayo itatupa hata shida sisi, kwa sababu tuna wafanyabiashara ambao ni Watanzania wanafanya biashara katika nchi zile, tutawatia matatizoni. Lakini kuna wakati pia na sisi tunakwenda kufanya shopping au kupumzika katika nchi zile. Kwa hiyo tunayo mambo ambayo ya kuzungumza hapa, lakini tunayo mambo ya kuongea ndani. Na la pili, haya ni ya kimamlaka na maamuzi yake yanatokana na mamlaka ya juu. Sasa mtu ambaye ni mtu mdogo, kazi ulionayo ni kushauri, na viongozi tumefundishwa namna ya kushauri. Tuna la kushauri moja kwa moja, lakini kuna namna ya kushauri kwa kupeleka kwa mhusika ili lifanyiwe kazi. Kwa hiyo sijayasahau, kwa bahati mbaya tunayo, lakini yatakuja katika utekelezaji tukishayafanyia kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo ninawashukuru sana jamani. Mgombea mwenzangu hapa pengine watu walinukuu vibaya kama anagombea mwenyekiti, Bwana Mfaume usimame tena. Yeye anagombea makamu mwenyekiti wa jumuiya na sio mwenyekiti. Basi ndugu zangu, ninawapenda na asanteni sana. Haya mahaba mkayaonyeshe kesho. Kauli yangu kwenu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.